Ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha ardadu ay sida wanaagsan ay u soo xaadireen fasalka koowaad ee dugsiga sare sanadkan 2023-ka. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee ismaamul goboleedka Mombasa, Peter Magiri, ayaa waxa uu sheegay in ardada isku diiwaan gelisay inay fadhiistaan galaaska koowaad ee dugsiga sare ay 78% ay gaarayaan, ilaa iyo maalinta Jimcadana ay soo xaadiri doonaan galaasyada. Isagoo warbaahinta kula hadlayay magaaladani Mombasa ayaa waxa uu sheegay in sababta keentay in tirada ardada ku biiraysa galaaska koowaad ee dugsiga sare ay tahay inay arday badan ay heleen deeqo dhinaca waxbarashada ay ka heleen qaar ka mid ah hay'adaha maaliyadda iyo qaar ka mid ah ururada aan dowliga ahayn ee NGO-yada, taas oo uu sheegay in waalidiin badan ay heleen caawinaad dhinaca dhaqaalaha.
By Friday we should be in this almost 70%, na wamepewa kuripoti mpaka 13th. And well, sitaki kusema lakini unajua Wakenya wengi wanafanya mambo the last minute, so we have every reason to believe that our form ones are going to report, because after that we will now engage in mop up, because hii ni serikali wito wake ni lazima kila mtoto aende skuli 100% transition. So wale watakuwa wameripoti by 13th ndio tutashikana sasa na national government ngao, starting from the assistant chief, assistant commissioners, deputy commissioners, tunaenda mop up. Tukiingia shule kama hii ya Mbaraki, tunamuuliza watoto wale walifanya mtihani hapa na wako wapi, because ni responsibility pia ya mwalimu mkuu wa primary ajue na afuatilie watoto wake wako wapi. So the starting point is the primary where these boys and girls were schooling. Tukijua hivyo basi kazi yetu ni kwenda nje na kuwaleta kwa mashule.
Hadalkiisa ayaa isagoo sii wata Peter Magiri, agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee ismaamul goboleedka Mombasa, waxaa ismaamul goboleedka Mombasa sanadkii tegay ee 2022-ka u fadhiistay shahaadada dugsiga hoose dhexe 1200 oo arday, iyadoona iskuulada sare ee dowladdu ay leedahay ku yaala ismaamul goboleedka Mombasa ay gaarayaan 53 iskuul, iyadoona iskuuladaasi ay qaadi karaan oo keliya 8000 oo arday.
Tulikuwa na wanafunzi kama 12,600 ambao walifanya mtihani wa KCPE. 40% yao hawangekuwa accommodated kwa mashule yetu ya Mombasa capacity. Kwa hivyo utapata wengi wamepata mashule ya nje ya Mombasa na sasa mashule ya ile ya malazi ama boarding schools. So mpaka sasa hata kama wengi wamekuja, wengine wamekuja kusema wabadilishiwe huko wanaenda ni mbali, wale kule wanaenda ni kuna baridi, kuna hiyo yote. Lakini uzuri ni kwamba wale wafadhili, kwa sababu wengi wamehimiza ya kwamba wanataka kufadhili watoto ambao wanaenda shule za malazi, wamewaambia wanawafadhili kwa mashule yale wameitwa.
Saumu Cawad oo ka mid ah hooyooyinka ardadoodu ay u fadhiisanayeen iskuulka Changamwe ee ku yaala magaalada Mombasa ayaa waxa ay sheegtay in waqti adag ay waalidiintu ay soo mareen.
Mimi ni mkazi wa Mikindani staff area. Mimi ni guardian, nimeleta mwanafunzi. Lakini changamoto ni wanafunzi wengi sana wameleta school fees nusu, ambao kwa suppose lipe 7,000. Mlipia mtoto asome, maisha ni yao bwana. Maisha sasa ni magumu, mimi yangu shakwisha. Sasa wao wasome wapate kazi, tuangalie sisi baadaye.
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.